Pendwa mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Wakili Mwaminifu. Naamini kwamba kipindi hiki kimeendelea kukufanya kuwa mwaminifu. Mimi binafsi nimeendelea kubarikiwa na vipindi hivi na ninaamini kwamba Mungu amekusudia mema sana kwa ajili yangu. Sijawahi kujuta kwa ajili ya kusikiliza vipindi hivi au kwa ajili ya kuendelea kusoma na kuandaa vipindi vingine vya wakili, maana mimi mwenyewe najikuta ninakuwa katika mambo ya kiwakili kwa sababu Mungu amekusudia kutusaidia tuweze kuwa mawakili waaminifu. Kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo urudishaji wa zaka inavyosaidia ukuaji wa kiroho, hasa hasa kwenye kipengele cha kujenga ujenzi wa ufalme wa Mungu. Sasa leo ninaomba tunaingia sehemu ya pili, namna uwakili unavyotusaidia kiroho, urudishwaji wa zaka inavyomjenga mtu na kujenga ufalme wa Mungu. Nikualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante sana kwa ajili ya wakati mwingine mzuri, wasaa ambao tena tunakuja kwa ajili ya kusikiliza sauti yako, hasa unapozungumza nasi kupitia kipindi hiki cha Wakili Mwaminifu. Sema nasi tena kwa namna pekee sana katika masaa haya kwa Yesu Kristo, amina. Kitabu cha Mathayo sura ya 4. Kitabu cha Mathayo sura ya 4. Hapo ndipo leo tunapoanzia katika ajenda ya wakili mwaminifu, tukiangazia urudishaji wa zaka na ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 4, soma nami lile fungu lile la 8 na fungu lile la 9. Anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Sasa ninaomba usikilize vizuri. Kipindi kilichopita tuliona kwamba shetani ana mkakati ya kuweza kuwatazamisha watu mambo ya ulimwenguni humu ndani, watu waweze kutazama ulimwengu katika hali ya kuvutia. Na ulimwengu ukishaonekana ina hali ya kuvutia, walio wengi sana watatumia mali zao nyingi kwa ajili ya kukidhi matakwa ya dunia. Wakati huo wakisahau kwamba kila ambacho ninakifanya kwa mali zangu, ninafanya mambo mawili: najenga ufalme wa Mungu au najenga upande wa pili. Sasa sikia vizuri sasa. Kwa hiyo wafuasi wa Kristo kadri wanavyotoa mali zao kwa ajili ya kutegemeza Injili, anasema ndivyo wanavyodhuru utawala wa shetani. Kwa shetani anaelewa watu watakapoongoka wakawa waaminifu, wakafanya zoezi la kurudisha zaka kwa uaminifu, maandiko yanasema ufalme wa shetani utatikisika. Alafu walio wengi sana ambao wametekwa upande wa adui atawarudisha. Yaani Mungu atawarudisha kurejesha sura ya Mungu iliyopotea. Sasa sikiliza vizuri. Kwa shetani anasema watu wa Mungu wanapotoa mali zao kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, wanawachukulia watu wengi.
Kwa hiyo ili sasa shetani aendelee kuwaweka watu wengi upande wake na kujenga ufalme wake, ni kuwafanya Wakristo wawe wanyimivu katika urudishaji wa zaka na sadaka. Nini ambacho anakimaliza? Sema kwamba kwa hiyo ukija sasa ukiangalia vizuri utagundua kabisa kwamba wale ambao wana nia ya kufanya kazi ya Mungu wakati mwingine hawako vizuri sana kwenye mambo ya uchumi. Na sasa kazi ya Mungu inapoitwa, mtu anasema kwamba nina nia ya kufanya, ile uwezo hana. Alafu wakati huo mwenye uwezo wa kufanya, tutakuja kuona hapo mbeleni, ana visingizio vya kutosha vya kuto kuitegemeza kazi ya Mungu. Ila Mungu atuze kwamba kila kizazi ana watu ambao wamekuwa wakisimama kuitegemeza kazi ya Mungu. Sasa sikia vizuri kwenye kitabu cha Early Writings ukurasa 268 anasema kazi yoyote ya kanisa inapoanzishwa, kama vile mikutano ya Injili, ujenzi wowote, ili mradi kazi hiyo inahitaji watu na fedha, shetani hutoa amri kwa malaika zake kufanya yafuatayo. Yaani maana ni kwamba za kazi, ukiangalia hizi kazi zote zimelenga kujenga ufalme wa Mungu, na shetani hataki ufalme wa Mungu ujengwe. Kwa sasa anasema sasa mito inapotolewa na sasa wanapopanga mikutano sehemu mbalimbali, jueni tumo hatarini, kuweni macho wakati huo. Sasa ninaomba usikie shetani anavyopambana na ujenga ufalme wa Mungu na hataki. Kwa hiyo anaelewa wanaume na wanawake watakapotoa mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu, wakane waaminifu wa kurejesha zaka na sadaka kwa waaminifu. Anasema kwamba shetani anatangaza kwamba watakuwa hatarini. Kwa hiyo anasema kuweni macho. Kuweni macho wakati huo. Wafanye nini? Silaha namba moja ambayo anaitumia anapoona kwamba watu wa Mungu wanaenda kwenye kazi ambayo hiyo kazi inaenda kuharibu ufalme wa shetani na kujenga ufalme wa Mungu, silaha namba moja ni hii hapa. Anasema anzisheni vurugu na machafuko ikiwezekana. Nataka utulie vizuri ili uelewe shetani leo anavyofanya kazi na anavyopambana ili ufalme wa Mungu usijengwe, ili baadaye wewe usiwe kwenye mtego huo huo. Maana anasema anzisheni vurugu na machafuko ikiwezekana. Maana leo unaweza ukashangaa watu ambao wameitwa kwa ajili ya utume, Mungu amewaita kwa ajili ya utume, lakini unaweza kushangaa kanisa liko hapo Januari mpaka Disemba ni mgogoro huu unaingia unatoka, mgogoro unaingia unatoka, mgogoro hapa unatoka. Na kwa bahati mbaya mno, ikiwa viongozi wa kanisa mahalia na makanisa ngazi zote ya kanisa hawatagundua hili, watajikuta wanatumia muda mwingi sana kushughulika na vurugu na migogoro badala ya utume. Bwana anasema wakiandaa mikakati, ufalme wetu unakuwa hatarini. Sasa fanyaje? Sasa haribuni upendo. Yeye anasema kwamba anzisheni vurugu na machafuko ikiwezekana. Leo kuna, yani leo tunashangaa makanisa mengi leo hawajai kuelewa ajenda ya shetani. Ndio maana nasema watu tu, mtu tu anaibuka, anaanza tu, anaanza tu hoja. Oh, lesoni ina alama ya msalaba. Tayari.
Machafuko na watu wanavurugana hapo, watu wanaangaliana hapo, wanasali lakini hawasalimiani. Kwa sababu gani? Shetani anasema hawawezi kuendelea kufanya kazi ya injili ikiwa hawana machafuko. Natamani nikutie moyo, usiwe wakala wa shetani kwa neema ya Mungu kwa kuleta machafuko kwenye nyumba za ibada ya Mungu. Maana anasema hii kazi amewapatia malaika zake. Kwa sasa ukiona, natamani nikutie moyo wewe kama wakili mwaminifu, ukiona mtu yoyote ambaye anaanzisha vurugu katika mipango ya kazi ya Mungu na Injili, elewa tu huyo ametumwa, amepokea agizo la shetani. Anzisha vurugu na machafuko ikiwezekana. Na hizi ni silaha ambazo shetani anatuma malaika wafanye ili kuzuia ufalme wa Mungu usijengwe. Namba mbili, anasema haribuni upendo kati yao. Yaani anawaambia shetani, anasema kwamba nendeni sasa, nenda kwenye kanisa mahali fulani, nenda kalete machafuko. Namba mbili kwamba nenda karibu upendo kati yao. Kwa hiyo wasipendane humu kanisani, huyu anakaa, huyu anakaa pale, huyu anakaa pale, huyu mambo mengi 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 mengi. Kwa sababu gani? Shetani hataki ufalme wa Mungu ujengwe. Na bahati mbaya sana amewatumia watu wengi sana. Shetani mtoto anakaa sawa tu hapa, kama anakuja hapa na anaharibu upendo hapo, unashangaa watu hawasalimiani, hawaelewani, lakini wanaimba kwaya moja, sijui wanaenda kuimba mbingu ya nani, wanaabudu pamoja, lakini hawasalimiani. Maana shetani amewaagiza kwamba hawa watu hawa wakiwa na upendo, wakiwa na umoja, ufalme wa Mungu utajengwa kwa kasi. Ndio maana kanisa la awali lilikuwa kwa spidi ya ajabu mno. Na ndio maana ilibidi, kwa sababu injili ilikuwa inaanza, ilibidi sasa Mungu na mbingu zing'oe mbegu ambazo hazikuwa na umoja, ambazo zingeweza kuiharibu kazi ya Mungu. Hapo ndipo utakuta kina Anania na Safira walioenda wakauza mali zao wakazificha. Wakasema hii mbegu ikiendelea hii hapa wataharibu injili, haitaenda. Anasema haribuni upendo kati yao. Namba 3, wakatisheni tamaa wachungaji wao, maana tunawachukia. Yaani anasema kwamba jambo la kwanza, wanapopanga mipango, wanaporejesha zaka waaminifu, wanapofanya kazi ya Mungu, jueni kwamba tumo hatarini. Kwa hiyo sasa anzisheni vurugu. Namba 2, haribu pelafu, haribu upendo kati yao. Namba 3, wakatisheni wachungaji wao tamaa, maana tunawachukia. Nilikuwa nawaambia mahali fulani, kazi ambayo leo imeonekana ni kazi ambayo kila mmoja anaiweza ni kazi ya kichungaji. Kazi ambayo leo mtu anaweza akaamua akamtukana mchungaji kama anavyotaka ni kazi ya kichungaji. Ila habari ya kwamba wengine tulishasoma, tumegundua unatumiwa na shetani. Maana anasema kwamba wakatisheni tamaa wachungaji wao, maana tunawachukia. Sasa wanawakatishaje tamaa wachungaji wao? Kuwasema vibaya, kuwasengenya, wengine kuharibu majina yao na njia nyingi sana ambazo amezisema. Lakini shetani anazungumza nao kwamba nendeni wasukumie, yani nendeni kwa wachungaji hao, wakatisheni tamaa, waone kazi ya Mungu imekuwa ni ngumu, waone kwamba huwezi ukasimama katika ukweli. Maana leo kusema katika ukweli, jamii yote inakuchukia. Sasa mpaka saa nyingine unakuja unashangaa, hawa watu hawa ni wasafiri wa kwenda mbinguni au la. Kwa anasema wakatisheni tamaa wachungaji hao. Kwa hiyo toa heshima kwao, toa heshima kwao.
Kwa hiyo unaweza kabisa ukafanya maamuzi, mchungaji wako ukashangaa, unamdharau, unamtukana, unafanya na mengine yote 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 yote, na baadaye Biblia, maandiko yanasema hawa watakapokatishwa tamaa wataitelekeza kazi, wataiacha kazi ijiendee, wataacha kazi ya Bwana badala ya kusimamia isonge mbele, wataiacha kazi ya Mungu iende, yani tu ijiendee, alafu abaki. Maana amekatishwa tamaa, amekatishwa tamaa na viongozi wenzake, saa zingine amekatishwa tamaa na wachungaji wenzake, saa zingine amekatishwa tamaa na wazee wake wa kanisa, maana anasema ninawachukia. Habari njema ni hii, wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe uliye mchungaji, ukiamua kukata tamaa, kata wewe. Lakini Biblia imesema kwamba mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo sasa hilo fungu inabidi kusomea. Wakati shetani yeye anasukuma watumishi wake, malaika zake, kuwakatisha wachungaji tamaa, maana anawachukia, lengo lake ataki ufalme wa Mungu ujengwe. Kitabu cha Yohana sura ile ya 12. Uone wakati shetani yeye anasukuma watu wa Mungu, yani awasukumie wachungaji, watumishi wake wadharaulike na nini na mengine yote yote ambayo yanaendelea. Lakini yeye Mungu anasema kwamba mtu akinitumikia, anasema huyo mtu nitamheshimu. Kwa hiyo katika ajenda ya kwamba nitamheshimu, ngoja tusome kitabu cha Yohana ile sura ya 12. Kitabu cha Yohana sura ya 12. Kitabu cha Yohana sura ya 12. Uone hiki ambacho Biblia inakisema. Na wewe nikutie moyo, unapokuwa mtumishi wa Mungu usitafute sana heshima za wanadamu, maana anasema wakatisheni tamaa. Yohana sura ile ya 12 nasoma lile fungu lile la 26. Anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Nikutie moyo katika habari ya pambano na ujenzi wa tabia na ujenzi wa ufalme wa Mungu. Mungu anatamani wachungaji waelewe kwamba shetani amewaandaa mawakala wake kuwakatisha wachungaji tamaa. Anasema ninawachukia. Sio sasa. Namba 4. Hizi zote ni silaha ambazo shetani anazituma ili ufalme wa Mungu usijengwe. Sikia namba 4. Wasilisheni kila kisingizio kwa wale walio na uwezo wa fedha wasitoe. Yaani shetani ametuma malaika zake wafanye hizi kazi. Na namba 1, anzisha vurugu ikiwezekana. Namba 2, haribu upendo. Namba 3, wakatisheni tamaa. Namba 4, wasilisheni kila kisingizio walio na uwezo wa fedha wasitoe. Kwa wewe ukiwa una uwezo wa kifedha na utoi, sikiliza vizuri, kisingizio ulichonacho, yuko malaika shetani ametumwa kwako na umekubali mashauri yake. Weka visingizio, weka visingizio. Na leo visingizio vimekuwa ni vingi, vimekuwa ni vingi, na mpaka sasa hivi kuna mtu mmoja anaposikiliza hili somo alikuwa ni wakili mwaminifu, alikuwa anatoa zaka, anarusha zaka, anatoa sadaka. Sasa hivi Ameshakata tamaa. Ukiambia kwa siku hizi hutoi? Basi. Watu hawa hawana shukurani. Maelezo mengi. Unajua shetani yupo kazini. Wewe ambaye ni wakili mwaminifu, usikubali kila kisingizio. Kama una uwezo, sikiliza, kisingizio chochote akitabadili kile ambacho Mungu amekisema. Mungu amesema tena, usiache kutoa zaka sehemu ya 10. Maandiko yamesema. Ila hapo leo anasema kwamba shetani atawasukuma malaika zake kwa wale ambao wana uwezo wa fedha, wale ambao ni matajiri, wale ambao wana nguvu za kiuchumi. Shetani atatuma malaika zake kwao wapatie visingizio ili wasitoe zaka na sadaka. Na haya mambo ukiyasoma bila kuiangalia vizuri unasema, lakini ukija ukitulia vizuri, haya ndio mambo leo yanaendelea duniani. Yanaendelea. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa fedha nzuri kabisa, mimi mchungaji halitembelei. Kwa hiyo mimi sitoi. Oh, mimi mchungaji mahubiri yake sielewi. Oh, mimi nini? Vyote hivyo sikia, ukifanya hayo maamuzi na kutangazia, umekubali yuko malaika wa shetani ametumwa kukupatia kisingizio. Oh, mwazini wangu ni mwizi, sio mwaminifu. Oh, maelezo chungu nzima. Shetani aliwatuma malaika zake kwamba nendeni wale wenye uwezo, wale wenye fedha, nendeni mkawapatie visingizio. Swali ni moja, utasikiliza sauti ya Mungu udumu kuwa mwaminifu, au utasikiliza sauti ya shetani ukome kuwa mtoaji? Maana anasema wasilisheni kila kisingizio. Oh, mimi, oh, mimi, oh, mimi, oh, mimi, oh, hamna uaminifu. Oh, sikiliza vizuri. Ukifikia maamuzi hayo, shetani ametumwa kukushughulikia. Mimi nakuja kwako kwa sababu kipindi hiki ni wakili mwaminifu, ninapendekeza kwako dumu kuwa mwaminifu. Sikiliza sauti ya Mungu. Acha visingizio. Acha. Achana visingizio. Kwa wenye fedha anatamani kama ana fedha zake ni kana kwamba umwabudu yeye. Na anaweza kabisa akamwambia kwamba mimi huyu mchungaji simuelewi, zaka yangu hataiona. Nilishakumbusha mwanadamu hana zaka, zaka ni ya Mungu. Punguza kiburi. Zaka ni ya Mungu, unaitoa uitoi, zaka ni ya Mungu. Sasa kwamba nenda. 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 Wasilisheni kisingizio. Kwa wale wenye uwezo wa fedha, mahali fulani nikaenda kanisa moja, wao ndio walikuwa wameenda mbali zaidi. Eti wao wanapena zamu. Walikuwa wanapena zamu, ile formula walitoa wapi unajua wenyewe. Mwaka huu wakiwa mzee wa kanisa ametokea upande fulani, mwaka huo watu wa upande fulani hawatoi zaka. Mpaka mtu wao akija akiwa mzee wa kanisa ndipo wanatoa zaka. Sikiliza vizuri, acha dini ya kuongozwa na mashauri malaika mwovu. Toa visingizio, wale wenye uwezo wa kutoa fedha wapate visingizio ili wasitoe. Na leo hii dini imesambaa kweli kweli. Mahali pote, yani mahali pote watu wana maelezo mazuri sana ya kuhalalisha kutokutoa kwao zaka. Wana maelezo yao mazuri mno, yani ukiyasikia kwa haraka haraka unaweza ukadhani kwamba yanashawishi. Lakini ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sikiliza, shetani alisema kwa zake, nendeni wasilisheni kisingizio. Mimi, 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 yule. Sikiliza vizuri, niliwatia moyo kwenye masomo yaliyotangulia nikakwambia zaka ni ya Mungu. Wewe Mungu anapokubariki kwa kipato anakudai zaka. Yaani wewe ukishapokea kipato Mungu anakudai zaka. Alafu sasa mimi ambaye ni mchungaji sasa, mimi sasa Mungu ananidai vitu viwili. Hii kauli nitairudia rudia, maana hiki kinacho kimekuwa ni kisingizio kwa watu wengi sana kusikiliza sauti ya malaika wa shetani kuto kutoa zaka. Wewe Mungu anapokubariki kwa pato anakudai zaka. Mimi aliponiita kuwa mchungaji ananidai zaka anaponipa pato, na ananidai utumishi ninapotumia zaka. Hakuna kisingizio kitahalalisha ulaji wa zaka au kubadilisha matumizi ya zaka. Hakuna kisingizio kitakubalika mbele za Mungu. Hakuna. Hakuna. Kwa anasema yani wewe waambie tu, nimekwazwa. Oh, fanya nini? Na hata wengine wameenda mbali matumizi mabaya ya mafungu. Maana Biblia imesema kwamba kama ndugu yako amekosea, ukigundua una neno juu yake, acha kwanza usitoe sadaka mkapatane. Sasa wengine hilo fungu sasa hivi walitumia. Mimi fulani nimekosana naye, Biblia imesema. Yaani kwa sababu usipoelewa utendaji wa shetani unaweza ukacheka. Hivi hilo fungu umewahi kulisoma vizuri? Maana ni miongoni mwa mafungu ambayo wengi leo wanatumia. Haya, mimi nilikuwa nimeandaa sadaka yangu, ila nilipofika pale nikamwona yule shemasi, nikamwona yule mzee wa kanisa, nikaona amenichefua, nimeamua sadaka yangu sitoi. Kwa andiko gani? Anasema kwamba unajua imeandikwa kwamba ukiwa na neno juu yako ukija kutoa sadaka usitoe sadaka yako. Hilo fungu umelisoma vizuri kweli, mtu wa Mungu. Maana Yesu amezungumza akasema kwamba yani uiache sadaka, sio kwamba usitoe, uiache sadaka. Ngoja, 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 fungua, fungua, fungua. Maana hii ni mojawapo ya vitu vile ambavyo shetani amevifanya watu waone ni visingizio. Hili sasa wale walio na uwezo wa kutoa wasitoe. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 5. Maana hii nayo ni kisingizio ambacho shetani amewafanya watu badala ya Biblia waisome, wanabaki tu kukamilisha uchoyo wao. Alafu baadaye anafika anaridhika kweli kweli. Sasa vizuri. Sasa vizuri. Anasema hivi. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 5 fungu lile la 25, 23, 24 na 25. Hata tukikomea fungu lile la 24. Mathayo 5 23 na 24. Anasema basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa kuna ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu. Sio kwamba uiache mfukoni mwako. Elewa Biblia vizuri. Anasema iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwa na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa hiyo sasa kwa anasema iache mbele ya madhabahu, uende upatane kwa ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Asemi kwamba ukiwa na ndugu yako sasa una mwaka wa pili utoi sadaka wala yani utoi sadaka wala urushi zaka, ukiulizwa nina neno na ndugu yangu. Sikiliza.
Kuna kamalaika kashetani kana kushughulikia kabisa. Kuna kamalaika kashetani kametumwa kana kushughulikia. Kafanya sasa? Kana kwambia toa visingizio. Kwa wewe mwenyewe ndio kitu angalie visingizio vyote vinavyokufanya usitoe zaka, usirudishe zaka na kutoa sadaka, ni shetani ametumwa kwako. Na sasa bahati mbaya sana kuna wengine wasubiri shetani aje na mapembe. Anaweza akaja kabisa na sura ya mshiriki ambaye unasali naye hapa hapo kanisani. Ukisikia mtu anaanza kukuletea hoja za kutorudisha zaka kwa maandiko haya, elewa huyo ni mjumbe ametumwa na shetani. Narudia tena, ukisikia mahali popote mtu anakuletea hoja ya kutorudisha zaka, kisingizio na sababu yoyote, elewa huyo ni mjumbe wa shetani. Namba 5, anasema anamwambia milikini masuala yote ya fedha ikiwezekana. Biblia tunayo imeshaandika kwamba vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kitabu cha Zaburi 24 kwanza fungu la kwanza ameeleza. Na Hagai alishaandika kwamba vitu vyote ni vya Bwana, yaani fedha, dhahabu ni vya kwake. Ila sasa shetani anawaambia malaika zake wajifanye kuzimiliki ikiwezekana. Lengo lake nini sasa? Awavute hao ambao ni waaminifu, awavute, awatoe kwenye reli ili wamfanyie ibada. Wewe mwenyewe ni shahidi. Sasa hivi kuna watu ambao wana mtazamo hasi mno kwa habari ya watu wenye fedha. Akionekana mtu ambaye ana fedha, Freemason. Nani aliyekuambia? Na ndio bahati mbaya sasa. Bahati mbaya sasa. Nadhani Ayubu angeishi kipindi hiki, nadhani ndiye angesemwa ni Freemason mzuri sana. Maana ikitokea ukafiwa na ndugu yako, alafu sasa baadaye ukafanya vitu vya pesa pesa, amemtoa ndugu yake kafara. Na shetani anafurahi mno anapona watu wana mawazo mgando kwamba anayebariki watu ni shetani. Sasa kwa mfano Ayubu wa kizazi hiki, nadhani hata kusali angeacha kusali. Wewe umefiwa na watoto wako wote, wafanyakazi wote wamekufa, alafu baadaye wewe mwenyewe ukaugua, na alipopona Mungu akampa mali mara mbili ya zile za kwanza. Hebu niambieni leo hii duniani angeita nani? Na ningesikia hata watu wasinge msalimia. Shetani anawaambia kabisa kwamba anawatangazia watu kwamba anamiliki mambo ya fedha. Ndio maana utashangaa mtu akitaka kwenda kuvua samaki lazima aende kwa mganga ampatie, baada ya kwenda kuvua. Akitaka kwenda kuwinda lazima aende. Wengine akienda kwenye biashara lazima akazindike. Mwingine akienda si mpaka akatoe kafara nini. Malaika wa shetani wametumwa kuwadanganya wakazi ni kwamba anayeweza kubariki watu ni shetani. Kipindi hiki cha Wakili Mwaminifu, natamani nikutie moyo, yuko Mungu wa mbinguni anayebariki. Namba 6, hizi ni silaha za shetani hizi ambazo amewaagiza wazitende kwa ajili nini? Kushughulikia wale ambao wanaujenga ufalme wa Mungu. Namba 6, wasukumieni fadhaa na uhitaji wa wachungaji wao. Hii itawapunguza nguvu na moto wao. Kuna mambo mawili ambayo shetani leo Agiza malaika zake wafanye. Pale namba 3 ni kwamba wakati tamaa wachungaji wao. Sasa ukija kwenye namba 6 nasema wasukumieni fadhaa, wasukumieni mahangaiko, wakati mwingine wachafueni kwa maneno ya kusingizia. Chafua. Lengo nini? Anasema na uhitaji hii itawapunguza nguvu na moto wao. Ni mchungaji asiyeelewa wito wake aliyoitiwa ataingia kwenye huu mtego. Yaani shetani ametuma malaika zake ili sasa wakushughulikie mchungaji, hujione kana kwamba maisha yako ni ya taabu, maisha yako ni mabaya. Na sasa kama matokeo yake sasa ukubali sasa upokee pesa na fedha za watu ambao hawarudishi zaka, ila sasa wewe sasa wanakupa hela. Lengo lao nini? Uwasikilize, ufanye wanavyotaka. Elewa, umekuwa mchungaji anayeongozwa na malaika wa shetani. Wanasema wasukumeni yani wasukumeni fadhaa na uhitaji. Mchungaji umeitwa kumtumikia Mungu, na Mungu aliyekuita atakutegemeza, yeye atakulisha. Acha kujiona mnyonge na muhitaji. Na kuna wengine ambao wameangusha kabisa kweli za Mungu kwa sababu ya kitu ambacho shetani, wasukumieni shida na taabu, wajione ni wanyonge, wajione ni wahitaji. Sasa kama matokeo sasa, kuna wachungaji ambao walikuwa ni wachungaji wazuri sana, walikuwa ni wachungaji wenye msimamo kweli kweli. Oh, shetani alipoona wana msimamo akawasukumia, wakaona dhiki zao zikawa mbele kuliko utumishi. Kwa hiyo wamekubali kuzipokea sadaka zake ambazo zingeenda hekaluni kwenye kazi ya Bwana, wameamua kuzifanya ziwe za kwao wao wenyewe. Nitakutia moyo kwamba hizo rekodi zinarekodiwa mbinguni. Zinarekodiwa mbinguni. Leo unaweza kujiona kwamba una taabu kweli kweli na ukabali. Unakubali, chukua 500,000 hapo, unashangilia, lakini yule mtu ambaye anaomba 500,000, wewe ni mchungaji, hujawahi kumuona anarusha zaka na sadaka. Halafu wewe unampigia makofi. Piga. Piga. Hila na kuthibitishia kwa mashauri haya ya shetani, ukiyafuata, mbele yako yuko mwenye kazi anakusubiri. Yupo anakusubiri. Unajua uwakili unashughulika na pande zote mbili, na shetani anapiga pande zote mbili. Wanasema wasukumieni fadhaa wachungaji wao, waonekani watu wenye dhiki, waonekani watu wenye shida. Akisema tu ukweli wa neno la Mungu, utasikia maneno mengi, na anakuja anaamua baadaye, anaamua kufukia ukweli mambo yaende. Shetani anasema kwamba utawapunguza moto wao. Wakishaona ni wananjanja mno, utapunguza moto wao. Swali ni moja, umeitwa kwenye uchungaji kujenga ufalme wa Mungu au kubomoa? Namba 7. Hayo vitu hivyo vipo kwenye maandishi ya awali, Early Writings, ukurasa wa 268. Haya maelezo utayakuta hapo. Sikiliza, anasema fanya choyo na kupenda ulimwengu iwe ndiyo tabia yao kuu. Kadri uchoyo na kupenda dunia kunavyokuwa tabia yao, ndivyo neema na wokovu vitakavyorudi nyuma.
Nini ambacho anasema wafanye? Waje kanisani waimbe, waje kanisani wafanye effort, lakini fanya uchoyo ndani yao. Leo kama kuna dini inayostawi kwa kasi ni dini ya uchoyo. Maana uchoyo ni hali ya kujifikiria peke yako tu. Shangaa na majirani zako wako hapo hivi, unaimba nyimbo nyingi sana za Kristo, lakini wako hapo nyumbani hapo hapo wanakufa na njaa, wewe unakula mpaka unamwaga vyakula wala hauna habari. Na wengine wako tu wana lugha tu rahisi, hapa ni mjini bwana, hapa ni nini nini, mtu anazaa kama panya, atajua mwenyewe. Dini ya shetani tu hiyo. Fanya choyo. Alafu anasema kwamba sasa anasema kwamba alafu wapende ulimwengu, yani ndio iwe tabia yao. Mambo ya ulimwengu wala wahitaji kuhamasishwa, wala wahitaji kuhamasishwa, lakini yanapokuja mambo ya kiroho utasikia. Kwa hiyo anasema kwamba kadri uchoyo na kupenda dunia kunavyokuwa tabia yao, ndivyo neema na wokovu vitakavyorudi nyuma. Maana ni kwamba ujenzi wa ufalme wa Mungu utarudi nyuma kwa sababu hiyo. Kwa hiyo anasema kwamba kila anayejaribu kutoa, tia ndani yake roho ya unyimifu, ili kinachotolewa kiwe kidogo tu. Yaani anasema kila anaye, yani wengine wasukumie shida na taabu, alafu wengine anasema wafanye kupenda dunia, alafu anasema kila anayejaribu kutoa, weka ndani yake roho ya unyimifu. Hapo ndipo utamwona mwanaume aliyepata milioni 10 anatoa zaka shilingi 50,000. Alafu na yeye anakaa hapo, na baadaye anaandikiwa barua na mchungaji wake wa mtaa kumpongeza, hongera sana kwa wakili waaminifu, na wakisoma kwenye habari ya jicho la kanisa anaonekana. Shetani anacheza na watu kana kwamba hawajawahi kuelewa haya maandiko. Kwa hiyo wale wote ambao uwezo wanasema wanajaribu. Kwa hiyo wamejaribu ila hawajawahi kuwa watoaji. Kwa hiyo anatoa zaka kulingana na matukio na hisia zake. Sasa kaangalia leo, kiwa mtaa mmoja nikaona mtu mmoja ambaye nilikuwa namfahamu kabisa, ila yeye alishajiwekea kila Sabato shilingi 2,000. Hiyo ndio zaka anayotoa kila Sabato 2,000. Siku moja nikamtembelea kumtia moyo. Baada ya kuomba naye nikamwambia, rafiki, wewe unafanya biashara. Hii biashara gani ambayo faida yake haiongezeki, alafu wala hakuna siku unapata hasara? Lakini baada ya kuzungumza naye kwa undani zaidi, yule mtu wa Mungu alijicommit, akaanza kurudisha zaka kwa uaminifu. Usikubali shetani akupendekezee kuwa na roho ya unyimifu ndani yako. Rudisha zaka 10% kama maandiko yanavyosema, kujenga ufalme wa Mungu. Na usione hasara. Sikiliza vizuri. Biblia inasema, na aliona shetani anatekeleza mipango yake vizuri. Hapo anasema kila mtumishi wa Mungu, kila watumishi wa Mungu wanapopanga mikutano, shetani huwa katika viwanja kuzuia kazi isiendelee. Mara zote huweka vidokezo katika mawazo ya watu, huwaongoza wengine hivi wengine vile. Mara zote hutumia mvuto wao wa asili kuamsha vurugu na kutokuelewana. Ikiwa wa tabia ndogo ya unyimifu, basi shetani hukaa kando yao na kwa nguvu zake zote hukusudia kuwaingiza dhambini. Alafu anasema shetani hutia alama ya matendo yao ya uchoyo na kuyawakilisha mbele za Yesu na malaika watakatifu kwa kejeli na dhihaka, akisema hawa Ndio wafuasi wa Kristo, wamejiandaa kubadilishwa, kisha kulinganisha matendo yao na maandiko na kusema hawa wanamfuata Kristo na neno lake, hawa ndio matunda ya kafara ya ukombozi. Malaika wa Mungu hugeuza nyuso zao wasiangalie. Anasema watu wa Mungu wanapopanga mikutano yao kwa ajili ya Injili, na kuna watu ambao wanapaswa kutoa pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini mwisho wa siku watu wanakodolea macho, wanaangaliana wote hivi. Alafu shetani akiona wameonyesha roho ya kutokuelewana, wakaonyesha na roho ya uchoyo, shetani anakaa kando. Alafu anapokaa kando anafanya kazi moja mbaya sana, anachukua video, kwa lugha rahisi, anachukua clip, alafu akishachukua ile picha sasa, akishaionyesha ile picha anapeleka mbele za malaika sasa, hawa ndio wanajiandaa kwa ajili ya kubadilishwa, kwa ajili ya kuona. Maana yake ni kwamba anaenda kumdhihaki Yesu. Akiona mwanamke, akiona mwanaume, akiona kijana ambaye Mungu amembariki kuwa na milioni 100, alafu anakuja kutoa zaka shilingi 50,000, 200,000, 500,000. Shetani anachukua tu ile picha anasema kwamba hawa ndio matunda ya kafara yako pale Kalvari. Na hapo sioni hivi wako bize wanajiandaa kumlaki Bwana anapokuja mara ya pili. Sasa shetani anasema wakati malaika wanafanya hivyo wa shetani, malaika wa Mungu wanageuza nyuso zao wasiangalie. Na aliona kwamba wako wengine kama Yuda miongoni mwa wanaodai kuwa wanamsubiri Bwana. Shetani anawatawala, lakini wao hawajui. Yaani wako wengi ambao wako miongoni mwa waumini wana tabia ya Yuda. Yuda alikuwa na tabia gani? Mojawapo ya tabia ya Yuda ilikuwa ni tabia ya ajabu sana. Maana Yuda yeye alikuwa anapenda sana fedha na alikuwa mwizi yule kale jamaa. Alafu kingine ambacho kilimpa kiburi sana, alijua kwamba ninaiba, Yesu atanikemea, alafu tutayajenga. Baba tutayamaliza. Kwa hiyo alikuwa anafanya vitu kwa kwamba nafanya lakini mimi na Yesu tutamalizana. Maana hata siku ile alipochukua zile fedha alizichukua na alielewa kabisa kabisa kwamba nachukua fedha lakini Yesu hawatamkamata ng'o. Nini sasa ambacho kilifuata? Baada ya Yesu kukamatwa ndipo Yuda akaelewa kumbe shetani alikuwa anamtawala bila yeye kufahamu. Huyo katika vita vya uwakili wako wengi ambao wanatawaliwa na shetani bila wao kuelewa kwamba huyu ni shetani. Sasa unapokubali vidokezo vyake vya uchoyo, unapokubali anapokuletea visingizio, elewa kwanza kwamba umekubali shetani kukutawala. Si vizuri. Shetani anaona kwamba muda wake ni mfupi. Kwa hiyo sasa anawaongoza watu zaidi na zaidi kuwa wachoyo na wabinafsi, na kisha anashangilia sana anapoona wakiwa wamezongwazongwa katika kufungwa katika kifurushi la wachoyo na wabinafsi. Kama hawa macho yao yangefunguliwa, wangemwona shetani akiwa katika furaha ya ushindi wa Jehanamu, akishangilia dhidi yao na kucheka ujinga wa wale wanaopokea vidokezo vyake na kuingia katika mitego yake. Yaani anasema shetani anajua, na si kwamba haelewi, anaelewa kwamba ufalme wake wote ambao anang'ang'ana kujenga na anapigana kweli na anatumia nguvu nyingi sana kujenga ufalme wake, Lakini yeye mwenyewe anaelewa kwamba ufalme wake huo muda si mrefu ufalme utakwisha. Na ufalme huo utakapokwisha, maana ni kwamba ataunguzwa yeye pamoja na wafuasi wake. Sasa nini ambacho anafanya? Kile sasa ambacho anakifanya ni kuwavuta watu wengi kwenda kwake. Na sasa wanapokwenda kwake sasa wanafungashwa kwenye furushu la wachoyo na wabinafsi. Usisahau ubinafsi ndio uliomtoa shetani mbinguni. Kwa anajua kabisa kwamba akipandikiza mbegu hii ya ubinafsi miongoni mwa wale ambao wanajidai kumfuata Kristo, akifanikiwa akapandikiza mbegu ya ubinafsi, anajua hawa hawatakuwa na sifa ya kuingia katika makao ya amani. Ndio maana sasa kwamba anang'ang'ana sasa, mtu anafikiria tu mambo yake mwenyewe, yuko tayari akishawaza mambo yake anaweza kaamua kumharibu mtu fulani kwa sababu ya mambo yake binafsi. Anaweza kaamua kufanya vituko vingi vya kutosha. Alafu maandiko yanasema anakuja anafungashwa katika vifurushi. Alafu anasema na macho ya watakatifu wa Mungu hawa yangefunguliwa, wangemwona shetani akiwa katika kilele cha furaha, kilele cha ushindi, akiona kwamba hawa nimefanikiwa kuwaingiza kwenye mitego, na bahati mbaya wamenasa. Na anasema atashangilia na kucheka kwa ujinga wa wale wanaopokea vidokezo vyake na kuingia. Kwa shetani anakubali kabisa kwamba ye mwenyewe ni mjinga, na anasema kwamba atashangilia sana kwa wale ambao watakubali. Wale ambao watakubali kionyesha kwamba wamekuwa kuingia katika mitego yake na kuweza kujenga ufalme wake ambao ufalme wake ni wa muda tu. Natamani nikutie moyo, usitumie muda wako mwingi sana kujenga ufalme unaoenda kuanguka hivi karibuni. Tumia muda wako, tumia mali zako kujenga ufalme wa milele. Jenga ufalme wa milele. Usitumie mali zako, usitumie elimu yako, usitumie cheo chako kujenga ufalme wa shetani ambao unaenda kuangamizwa muda si mrefu. Jenga ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa milele. Sasa vizuri. Hatimaye shetani kama alivyowashughulikia na alivyoshughulika na Ayubu kwa kumletea majanga, atafanya hivyo hata kwa wanaotoa kwa mpango katika zama hizi za mwisho ya pambano kuu. Nabii alimwona shetani akitangaza lengo kuu ni kuweka vidokezo vya uchoyo na katika mioyo ya watu, na alisema anatamani kunyamazisha. Shetani yupo kwenye biashara ya kuwanyamazisha wale ambao wamekuwa wakisimama katika kweli. Ana mpango wa kuwanyamazisha. Swali ni moja. Je, atafaulu? Je, atafaulu? Sikiliza, habari njema ni hii: hatafaulu kwa wale ambao wamekubali kumfuata Yesu kila aendako. Ila bahati mbaya atafanikiwa kwa wale ambao wameamua kutokuwa makini katika mwenendo wao. Hao atafanikiwa. Katika kitabu cha Maranatha ukurasa wa 163 nazungumza habari za uwakili, urudishaji wa zaka, faida yake kiroho na unavyojenga ufalme wa Mungu. Sikiza vizuri sasa. Hiki ni kitabu cha Maranatha ukurasa wa 163.
Anasema lengo letu, shetani na malaika zake, lengo letu kuu ni kukinyamazisha kikundi hiki cha watunza Sabato. Alafu anasema hivi, tutaamsha popote hali ya kuwachukia. Tutaamsha popote hali ya kuwachukia. Tutaweka upande wetu watu mashuhuri na wenye hekima wa dunia hii na kufanya walio kwenye madaraka kutekeleza makusudi yetu. Ndipo Sabato yangu Jumapili niliyosimamisha itatekelezwa kwa sheria na kulipisha faini kwa nguvu. Wakati sasa kifo kitakapokuwa adhabu kwa wanaovunja Sabato yetu Jumapili, ndipo wengi wa wanaojulikana kama watunza amri watakuja upande wetu. Sikiza nikwambie, vita vyote ambavyo leo unaviona katika habari ya matoleo, shetani amedhamiria kuwanyamazisha watu ambao wanaweza wakasimama katika kweli za Biblia. Na sasa hapa anasema moja wapo, anasema kwamba tutawaweka upande wetu watu mashuhuri walio kwenye madaraka, ili sasa wayatekeleze matakwa yetu sisi. Ndipo sasa anasema kwamba atakapokuwa amefanikiwa kuwanyamazisha wale ambao ndio walisimama leo, wakisimama katika kweli, wakihubiri injili ya milele, shetani anataka kuwanyamazisha. Na ndio maana sasa utaona ambacho anakifanya ni kunyamazisha waaminifu. Natamani nikutie moyo tunapoendelea na katika ili pambano, chagua kuwa upande wa ufalme wa Kristo. Upande utashinda milele. Usikose somo litakalofuata. Mungu akubariki kwa jina la Kristo. Amina. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ufalme wako ni wa milele. Shetani anatumia mbinu na hila chafu, lakini bado wanaokuamini watashinda. Tupatie ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki mpendwa mtazamaji, mpatie uwezo na hekima ya kuweza kuwa mwaminifu katika habari ya kujenga ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo, amina.